Bwana, baada ya ile kauli ya ubaya ubwela kuishuhudia mechi ya Yanga na Singida Black Star, tulishuhudia Singida Black Star wakiingiza kipindi cha kwanza kikosi chao tofauti. Tumeshuhudia tena ubaya ubwela ikitokea kwa upande wa marefali mechi na Namungo na Simba.
Yeah, of course game nimeitizama vizuri na nimeitizama kama nilivyotizama na kutizama game nyingine zote. Kwa mimi nilichokiona jana ni refa kuwatoa Namungo mchezoni dakika za mwanzo kabisa. Yaani refa aliamua kuwatoa tu Namungo mchezoni mapema kwa sababu kuna matukio mawili matatu ya dakika za mapema ambazo aliyafanya, hizo ndo zilipelekea Namungo wao kupata kupaniki, kuingia kwenye tempa, kuingia kwenye mudi mbaya ya mchezo. Kwa nafikiri refa hakuwa sawa sawa upande wa Namungo. Ni kama refa alichagua kwa upande tu wa wapinzani wa Namungo kwa game ya jana, na mimi ndio jinsi nilivyoitafsiri binafsi.
Tuamini sasa ni Simba na Yanga ni kubwa kuliko maelezo, na hakuna timu nyingine inaweza kuja kuingilia hapo kati kuchukua ubingwa, kwa vile tu tukiangalia kuna mmoja anaweza akacheza upande wa timu, kuna mwingine anaweza akacheza upande wa marefali.
Ya, kuna wakati mashabiki na hata baadhi ya wadau tu wa mpira wamewahi kusema Simba na Yanga wanaharibu mpira kwa namna fulani. Ukiangalia kwa jicho la mbele unaweza ukaona hicho kitu kinaonekana, kwa sababu tunaangalia mpira na tunafahamu mpira japo kwa uchache wetu, lakini kuna matukio ukiyatizama yanaondoa ile maana halisi ya mpira, kwa sababu wiki iliyopita tumeangalia game ya Yanga ilikuwa na maoni tofauti, wadau wameongea walichokiongea, basi siku tatu baadaye, siku mbili baadaye tunakuja kuona kitu kama kinachofanana na hicho kinatokea kwa wapinzani wakubwa wa Yanga. Kwa hiyo naungana na wale wadau ambao saa nyingine wanasemaga Simba na Yanga nao wanaharibu mpira wetu badala ya kuuendeleza. Ni wao wanaoleta energy na nguvu, ushawishi na ligi kuwa juu, lakini bado kuna namna Simba na Yanga natakiwa wafanye. Lakini kwangu mimi naona ni bodi ya ligi wenyewe wanasababisha hivi vitu vitokee, kwa sababu wao peke yao ndo wanajua, na hata wakitokea wakati bodi ya ligi wanahojiwa hawatoi maelezo ambayo binafsi huwa nayafikiria au nayaona kwamba yanaendelea, kwa sababu nimewahi kumnukuu mmoja kiongozi wa bodi ya ligi akihojiwa na kuwasifia waamuzi kwamba waamuzi wanafanya kazi zao vizuri, hawajawahi kutoa penati tatu, lakini ndio kwanza sasa hivi wanatoa penati tatu. Sasa hizo sio kauli ambazo anatakiwa yeye azizungumze public, kwa sababu huwezi kuzungumzia tu mwamuzi kutoa penati ndo akawa sawa sawa amefanya kazi, na hakuna shabiki hata mmoja amelaumu penati za juzi za jana na hata za juzi za Yanga. Penati zote zilizotokea tano kwenye hizi mechi mbili, mashabiki bahati mbaya hawajazungumzia kabisa hapo, lakini kiongozi wa TFF, yani mwenyekiti wa bodi ya waamuzi, yeye anaenda kuwapongeza waamuzi, waamuzi wanafanya vizuri, zamani alikuwa atoe penati tatu. Hoja ilikuwa penati tatu. Mchambuzi mmoja niona akimuuliza yule mwenyekiti wa bodi ya ligi, hoja yake ilikuwa mwenendo wa vilabu vikubwa vya Simba na Yanga, ingawa waligusia hata timu ndogo zimecheza, kuna mapungufu yametokea. Kwa hiyo wao walitaka yeye atoe maelezo kuhusu waamuzi, lakini akazungumza mambo matukio tu ya penalty. Kwa hiyo hata alikuja tu kishabiki.
Kwenye muundo wa ligi yetu kunaonekana kila upande umeamua kuchagua njia yake. Kuna upande inaonekana ni umechagua njia ya waamuzi, kuna upande inaonekana umechagua njia ya timu kama timu kudili na viongozi wa timu maybe, lakini hii tunaamini kwamba ni kweli ama ni mapungufu tu ya wenyewe viongozi na mapungufu tu ya wenyewe marefali. Maana tumeshuhudia jana ikitoka kadi nyekundu ambayo refali yeye anasema alimpiga mtu, mchezaji alimpiga mwenzie, lakini ukiangalia zile video moja kwa moja huoni hilo tukio. Tuamini kwamba kama nilivyokuuliza, tuamini kwamba ni waamuzi wenyewe hawajui kutafsiri sheria au wanabebwa na mapenzi kama ilivyo.
Mimi naamini waamuzi wanaweza kutafsiri sheria, ila kuna maelekezo yanatangulia, kwa sababu mara nyingi wadau wamekuwa wakizungumzia mazingira ya waamuzi na posho zao kwamba hazikizi mahitaji. Mimi sijui waamuzi wanalipwa nini, wanapata nini, lakini waamuzi mimi nahisi kabisa wanachezesha hizi game kufuata maelekezo ya watu, kwa sababu sheria 17 za mpira ni zile zile ambazo watu wote tunazijua, na sheria 17 za mpira hazimuelekezi mwamuzi kuamua tukio ambalo hajatafsiri vizuri, hata kama imetokea tatizo contract kabisa ambayo inapelekea mazingira ya faulu, lakini mwamuzi hajaambiwa apige filimbi kama hujaona. Mwamuzi atakiwa aamue kitu ambacho yeye amekiona na amethibitisha kwamba hichi ndicho, ili hata baadaye anapopeleka ripoti yake kwa game inakuwa rahisi kuielezea. Ikitokea tukio ambalo mwamuzi hajaliona wakati labda timu zinafanya transition, kwa sababu inakuwa timu imegeuka inaangalia upande mwingine, watu wakipola mpira haraka wanavyogeuka kwenye mazingira kama yale, saa nyingine mwamuzi kweli huwa haoni, kwa sababu anajua hii timu inashambulia. Kwa hiyo timu anatembea, mwamuzi anatembea na ile timu ambayo inashambulia kwa wakati ule. Kwa hiyo inapotokea wale wamenyang'anywa mpira ghafla wakageuka, kama kuna tukio linatokea kwenye mazingira kama yale la faulu, mwamuzi asipoona, kwa mtu anayeweza kutafsiri mpira kwa haraka ataelewa kwa nini refa hakuona. Wenzetu wenye faida ya VAR, refa anaitwa kwenye chumba cha VAR, Wanaenda kuangalia, wanamsaidia mwamuzi. Lakini kwa sisi, kwa sababu hatuna hiyo teknolojia, inabidi tukubaliane na hayo mazingira ambayo yanaendelea. Kwa kifupi, mimi naona kwa vilabu vyetu Simba na Yanga namna vinavyokwenda, inaonekana kama kila mtu kachagua upande wa kwenda nao. Yanga anaonekana amedili na vitu vingine, Simba adili na vitu vingine, kwa sababu mimi siwezi kuizungumzia klabu fulani na inapendelewa au haipendelewi. Binafsi naona timu zote mbili zinapata zile faida za kuwa na waamuzi dhaifu.
Ya, tumeshuhudia msimu huu kukiwa na kauli. Kabla ya mwanzo wa msimu kulikuwa kuna kauli ya ubaya ubwela kule upande wa Yanga, nao walikuja na kauli yao, lakini hii kauli ya ubaya ubwela ndio kinasadifu hiki ambacho kinaendelea kwenye ligi yetu.
Ya ubaya ubwela ndio imesimama zaidi kuliko hata ile wewe uogope, kwa sababu ubaya ubwela ni ile hali ya ubaya umerudi. Maana ya ubaya tafsiri ya ubaya sio kitu chema. Sasa tafsiri ya ubaya nikiitazama vizuri inaonekana wazi inafanya kazi. Ubwela nao ndo umerudi, sawa, ubaya umerudi. Ubaya ukirudi maana yake, yani hii kauli haikuwa kauli ya kimpira, ilikuwa kauli sana ya kiutani, lakini binafsi naona kama sio kauli nzuri kwenye mpira, kwa sababu wasema unatumia kauli mbiu ya ubaya ubwela na tunaona matokeo ya kiubaya yakiendelea kwenye timu yako, inaashiria kwamba mwaka huu mliamua kuja kwa hiyo njia. Binafsi sioni kama wewe uogope inafanya kazi, kwa sababu wewe uogope tafsiri yake kwamba wewe una kitu bora sana kuliko wengine, kwa wengine wakuogope. So naona hata wao pia wanaangalia vitu vingine. Yaani bado naona Simba na Yanga kuna namna wanatuelekeza kuna maisha tofauti ya mpira ya timu nyingine na Simba na Yanga.
Kwa ubora ukiangalia kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, timu ambayo ukiangalia kwa ubora ikikuletea pitch kwenye pitch uwanjani, Singida Black Star wako bora sana, ukiangalia Azam wako bora sana, lakini kwenye mbio za ubingwa wao kama wamekata tamaa, na hizi tamaa kama zinakatishwa na hizi kauli ikiwemo ya hii ubaya ubwela, inaonekana mpaka Yanga naye ameamua sasa naye kupiga ubaya ubwela.
Ya kufanikiwa haitokani tuna ubora wa timu, hilo kwanza tuliweke wazi. Timu kufanikiwa au timu kuwa bingwa haitokani na ubora tu wa timu. Kuwa bingwa kunatokana na vitu vingi, mipango mikakati, namna viongozi wanavyo react na wachezaji wao kwenye room za kubadilishia, namna mchezaji akitoka kwenye timu fulani kujiunga na timu fulani, kuna hali tu fulani inakuja ya kibingwa. Timu bingwa sio lazima ikawa na maplayer wale bora kila kitu, unaweza kuwa na wachezaji wote senior na ukakosa ubingwa. Yaani swala la ubingwa na kitu kingine kabisa. Anaweza kuwa bingwa hata JKT na timu nyingine yoyote, kama mpira unakuwa unachezeshwa tu vizuri. Yaani ubingwa wa ligi yoyote anakuwa amestahili kuwa bingwa kwa sababu ya performance. Hatuangalii wachezaji wanaosajiliwa na vitu vingine, ingawaje kusajili wachezaji wazuri ndio kiashiria cha kufanikiwa, lakini unaweza ukasajili wachezaji wazuri wakija kwako na wasifanye vizuri. Kwa binafsi naona Singida kwa quality yao, Azam kwa quality yao na Simba na Yanga, mchezaji anaokuja kucheza Yanga kwa mfano, akifika tu Yanga anakutana na mazingira ya kibingwa, anaamini kabisa anatakiwa kushinda kila game. Pia mchezaji anaokuja kucheza Simba anakutana na hicho kitu. Kwa hiyo binafsi naona kuna haja ya kufanya marekebisho kidogo namna uendeshaji, ili na timu nyingine zionyeshe uwezo wao na kama wanastahili kupata kitu wapate.
Ya, tuamini sasa kutokana na kinachoendelea kwa mmezungumza mipango mikakati. Hii mipango mikakati ndio iliyofanyika mechi ya Singida na Yanga, kukosekana kwa kina Jonathan Sowah kutokuingizwa uwanjani kipindi cha kwanza na kurudi kipindi cha pili.
Mimi siko huko na wala sitaki kuamini hicho. Mimi naachia mwalimu ambaye alipanga ile kikosi kwa sababu yeye ndo anaishi nao wachezaji na kila timu ina target.
Lakini tumezungumza mipango mikakati. Mipango mikakati huoni kama inaanzia nje ya uwanja ambayo umeizungumzia yeye ndo kama hivyo inavyotokea?
Ya, yani mpango mkakati hatuwezi kutizama game moja. Yani mimi nimezungumzia all game zote ambazo tunaangalia ambazo zina viashiria vya mazingira ya kutengeneza mazingira mengine nje ya uwanja. Kwa mfano, tukichukua game ya juzi ya Yanga na Singida Black Star, rotation ambayo mwalimu kaifanya, mwalimu wa Singida Black Star amefanya rotation kwenye mechi zote za raundi ya pili. Wachezaji 16 wametumika kwenye hizi game zilizopita, kwenye game tatu. Kila game amefanya rotation ya wachezaji watano na kuendelea. Wai kafanya rotation ya wachezaji idadi kama hiyo kwenye game kama Yanga, shabiki anaanza kusema vitu vingine. Binafsi siko huko. Mimi ninachoamini kwamba mwalimu alichofanya anastahili kufanya, na wachezaji wote ambao wamesajiliwa na Singida wanastahili kucheza Singida. Kwa mimi sizungumzii game moja. Kama nataka kuzungumzia mapungufu, maana yake nayaangalia mapungufu kwenye mazingira yote ya kimapungufu, yani toka tumeanza mpaka hapa tulipo, lakini siangalii game moja kama ya juzi, kwa sababu nina sababu nyingi za kuzungumza hivyo. Mimi kama tukizungumza mpira na mapungufu, rotation, mwalimu anakaa na wachezaji kambini. Kuna wakati wachezaji wanakosa, wanafanya makosa ya kinidhamu, kuna wakati mwalimu amhitaji mchezaji fulani kwa sababu ya vitu fulani. Kwa hiyo mwalimu anapanga timu anayoitaka yeye, huwezi kumpangia mwalimu timu ya kupanga.
Tumeshuhudia Patrick Aussems katika moja ya mahojiano yake anasema Singida Black Star inaonekana ina udugu wa karibu sana na Dar es Salaam Young Africans. Vile vile huaga anapigiwa simu na kiongozi akiulizwa moja kwa moja kikosi ambacho anachokipanga siku moja kabla ya mchezo au masaa machache kabla ya mchezo.
Ah, hizo ni romance tu, siwezi
Lakini amezungumza yeye mwenyewe akisikika akizungumza maneno hayo.
Yes, yeye ni mwalimu. Patrick Aussems ni mwalimu wa Singida Black Star. Kuhojiwa na kiongozi wa timu kuhusu kikosi anachokipanga, kiongozi pia anastahili kujua, kwa sababu kiongozi hajapanga wachezaji. Kiongozi ametaka amwambie tu bwana, leo naingia na wachezaji gani, sio kosa. Kiongozi hakufanya makosa kutaka kujua lineup ambayo mwalimu anataka kuingia nayo.
Lakini hilo ni jukumu la mwalimu.
Na kosi sawa, lakini bado mwalimu hapa hajaguswa kwenye majukumu yake ya kawaida, kwa sababu mimi ni kiongozi wa timu, nataka kujua kikosi ambacho nataka kuingia nacho mechi ya inayokuja, kama ni kesho au kesho kutwa. Nikikuuliza kuhusu kikosi nikiwa kama kiongozi, sio kosa, sio kosa. Kosa langu mimi kama nitakwambia bwana fulani asicheze, acheze fulani, hapo sawa. Kama Patrick Aussems kwa mahojiano yake alisema hicho kitu, ni wazi kiongozi hakuwa sawa.
Bwana, shukrani sana.